Kornelio akamwambia Petro pale katika Matendo ya Mitume 10:32, akamwambia sisi sote tuko hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote ulioamriwa na Bwana. Hebu uwe huru, chochote anachokupa Bwana achia, tuko tayari kupokea. Kama mnaniunga mkono, makofi mazuri tena kwa Bwana. Amen. Karibu sana baba, karibu mchungaji wangu, karibu sana. Amen.
Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mchungaji Manase Hango, ni mtu wa Singapore kwa maana ya Singida, na namshukuru Mungu kwa kuwepo siku ya leo. Ni mara yangu ya kwanza kuwepo maeneo haya. Lakini pia nimshukuru sana Bishop wangu Fredrick Simon pamoja na mama kwa kunipa neema na kuona kwamba naweza nikasimama kwa ajili ya kulihudumia kanisa la Mungu. Mungu akubariki sana Bishop pamoja na mama. Na nashukuru sana wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Na kanisa zima pia Mungu atubariki sana. Jana wakati nimefika jioni, Bishop wangu akaniambia nikuombe utatuhudumia. Ya, nitafakari kidogo, baadaye nitaka kukataa, lakini baadaye nikasema sitakuwa na adabu nzuri kama mkuu wako wa kazi anakuagiza alafu wewe unakataa. Baadaye nikamtumia message mke wangu yuko Singida, alipata msiba, tulipata msiba huko. Nikamwambia naomba niombee maana nimepewa wajibu wa kuhudumu. Akaniuliza ulikuwa umejiandaa? Nikamwambia neno fupi, mimi ni mhubiri. Amen. Bishop, wakati jana unaniambia nihubiri, kuna kisa kimoja niliwahi kukisikia kipindi cha Mwalimu Nyerere hayati yuko akiwa ni rais. Walisema alienda mkoa mmoja hivi, sijajua ilikuwaje, kama ni hadithi ya kweli au sio ya kweli. Akasema wakati anataka kutembezwa kwenye hizo wilaya, mkuu wa mkoa akamtafutia dereva mmoja ambaye ni maarufu sana, ambayo anaendesha gari vizuri. Anasema alipokaa pembeni kwenye usukani wa kuendesha gari, na wakati huo rais yuko ubavuni mwake, yule dereva aliogopa. Sio kwamba hakuwa ni dereva, aliogopa. Akasema, hivi leo naweza nikamwendesha Mwalimu Nyerere, rais wa nchi hii? Akasema alipotekenya gari ikakataa kwa sababu ya ile hofu. Rais alipomwangalia pembeni akamwambia mkuu wa mkoa, huyu dereva gani umenitafutia? Naomba muondoe. Akaondolewa, akatafutwa dereva mwingine. Huyu ni mwalimu wangu na ni bishop wangu. Hapa wako mabishop wawili. Na huyu ni mwalimu wangu, amenifundisha chuo cha Biblia, kozi ya Kiingereza Sanjaranda mwaka 1995. Na kwa Tanzania hii nafikiri ninapoulizwa maswali mengi sana huwa mengine nakwama, na mara nyingi nimemsumbua sana. Kwa hiyo ni mwalimu wangu, ni bishop wangu, lakini pia amenipa nafasi kuhubiri. Kwa kidogo nilitekewa, nikaogopa kidogo, nasema mbele ya mabishop wawili nitafanya nini? Au yatanipata yale ya yule dereva wa Mwalimu Nyerere. Kwa kidogo nikaogopa. Sio kwamba sijui kuhubiri, ila unapohubiri mbele ya watu wakubwa wa namna hii na wamekupa heshima, mzee, nikikosea sio kwamba sijui kuhubiri, ila ni kwa sababu wewe ni mwalimu wa Biblia na niko mbele yako. Kwa hiyo mambo mengine utanipotezea kidogo, utanisaidia pembeni. Amen. Amen. Niombe mtu mmoja asimame anisomee kitabu cha Hesabu, Hesabu mlango wa 21 mstari wa 4 mpaka wa 9. Nimepewa dakika 35, dakika 40.
Naomba nizitumie kwa kuzitendea haki. Kitabu cha Hesabu mlango wa 21 mstari wa 4 mpaka wa 9. Lakini kwa wakati wako utasoma kitabu cha Kutoka mlango wa 13 mstari wa 17 mpaka 22. Kwa wakati wako hayo maneno nitazungumza Kutoka mlango wa 13 mstari wa 17 mpaka 22. Wa sasa hivi nisomee tu huo mstari wa kitabu cha Hesabu mlango wa 11 mstari wa 4 mpaka wa 9. Karibu aliyepata.
Biblia inasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu.
Asante.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Amen.
Amen. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba fuatana pamoja na mimi kwa ajili ya maelezo machache kulingana na kitabu hiki ambacho mzee wa kanisa ametusomea. Na naomba nizungumzie ya safari ya wana wa Israeli. Safari ya wana wa Israeli. Kuna vitu vya kujifunza katika hiyo safari ya wana wa Israeli. Katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 9 mpaka wa 13, 13, 11, 13, Biblia inasema hayo yameandikwa. Yani ya safari ya wana wa Israeli yameandikwa kwa sababu ili tujifunze kwayo, tuone ni jinsi gani walifanikiwa na ni kwa jinsi gani walikwama, ili kupitia hicho kielelezo cha safari ya wana wa Israeli na sisi tujifunze kitu kwa ajili ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Amen. Kumbuka wana wa Israeli walikwenda Misri kupitia mtu mmoja anaitwa Yusufu. Na baada ya kukaa kule muda wa miaka 430, mwisho wa mambo yote ukafika wakati wanataka warudi nchi yao ya Kanaani. Yesu atusaidie sana. So mambo haya, ningekuwa na muda ningejifunza zaidi ya mambo 10 katika hiyo safari ya wana wa Israeli, ambayo yalikuwa ni very complicated kidogo, yalikuwa ni magumu, ambao hayo pia ni mambo ambayo yanatuhusu sisi kwa ajili ya kanisa la Agano Jipya. Amen. Lakini kwa muda huu ambao ninao, naweza tukajifunza mambo mawili au matatu. Wana wa Israeli walikaa hiyo nchi ya Misri kwa huo muda wa kutosha. So walijifunza utamaduni wao, sheria zao, mila zao, utendaji wa kazi kwao, na kila kitu kwa mfano wa wana wa Misri. Kiukweli wale watu walishakuwa ni wa Misri. Tukubaliana hiyo point kwamba muda wa miaka 430 kwa jinsi elimu zao na kazi zao, utendaji wao, kufikiri kwao, tabia zao, ibada zao, walishakuwa ni wa Misri kabisa. So ulipofika wakati sasa Mungu anataka awaondoe waende nchi ambayo Mungu aliwaahidi. Mungu ni Mungu wa maagano. Na Mungu alichokiahidi kwa Ibrahim, kwa Yakobo na Isaka, no changes, hakuna mabadiliko. So Mungu alikuwa anaangalia neno lake na ahadi yake kwamba Mungu si mwongo kama wanadamu. So akajua hawa watu niliwaahidi, lazima niwaondoe, lazima niwakomboe. Kwa pointi ya kwanza nataka nifundishe habari ya mabadiliko. Mungu akawaambia, ungesoma kitabu cha Kutoka 17 mpaka 22, Biblia inasema akawaamua kuwaondoa na kuwazungusha kwenye bara ya Sinai muda wa miaka 40. Wangeweza kupita shortcut. Walimu wa Biblia kama bishop wangu anasema ingechukua siku 11 tu kufika, lakini ilichukua miaka 40. Kwa nini ichukue miaka 40? Mungu alitaka kuhakikisha hilo darasa la jangwani kwamba ameondoa ule umisiri wao uliokuwa nao ili wawe Waisraeli kamili wanapoingia kwenye nchi ya ahadi, wanapoingia kwenye nchi ya Kanaani, wasio wameingia na umisiri wao, bali wawe ni watu waliobadilika na kuwa wana wa Israeli kabisa kabisa, 100%. So Mungu aliamua kuwazungusha hawa jamaa muda wa miaka 40 ili ahakikishe kwamba hawa watu wamebadilika kabisa. Hakutaka hawa jamaa ambao kwa nje walikuwa wanaonekana ni Waisraeli, lakini kwa ndani kabisa, ndani yao walikuwa ni Wamisri. Kwa Mungu aliendesha hilo darasa ili ahakikishe hawa kabisa kutoka ndani yao wamebadilika. Nakumbuka Mungu sio mwongo. Mungu anachokiahidi ni kile ni kile kile. Kama alimwambia Adamu, ukitenda dhambi hakika utakufa. Kwa hiyo Mungu alitaka hao jamaa wabadilike kabisa ili wawe wana wa Israeli, wawe wa Israeli kabisa kutoka ndani yao. Nasikitika kwamba jeshi kubwa liliishia wote jangwani, wakaingia wawili tu, Kalebu na Joshua. Na wote waliishia jangwani kwa sababu walishindwa kabisa kubadilika, walishindwa kabisa kutoa ule utu wa kale, walishindwa kabisa kuondoa ule umisiri uliokuwa ndani yao. Na hii ndio changamoto yetu kubwa, Maaskofu, hii ndio kazi yetu kubwa na nzito. Bishop, Mungu akubariki kwa kuandika vitabu vingi sana. Na lengo la kuandika hivyo vitabu ili ahakikishe watu wamemjua Mungu na wamebadilika kutoka ndani yao, wamekuwa kweli ni walokole wa kweli. Wazee wa kanisa tuna kazi kubwa kuliko mnavyofikiri, kumbadilisha mtu kutoka kwenye upagani. Namshukuru Mungu, mimi nimeokoka mwaka 76 nikiwa mdogo tu. Sasa huwa nafikiri wakati fulani mwaka 76 ni miaka mingapi? Ni mingi. Tena nikiwa kijana mdogo ndo naanza darasa la kwanza, wakati injili zimeanza mashuleni huko Singida. Sasa wakati fulani huwa nafikiri mambo mengine, naanza kufikiri kwa udhaifu. Mtu wa mwaka tangu 76. Sasa huwa nafikiri kama mtu ameokoka labda ana miaka 30, 40 namna hii, na vingine vingine na nini, inakuwaje? Kwa hiyo swala la kubadilika ni swala mchakato. Swala la kubadilika ni swala ambalo linachukua muda mrefu kidogo. Na ni kweli changamoto yetu kubwa ni kuhakikisha tumewafundisha watu wamebadilika kabisa tunaposafiri kwenda mbinguni kabisa. Ndio mabadiliko, ndio jambo pekee ambalo tunalifundisha sisi watumishi wa Mungu. Siku hizi watu wanafundisha injili nyingine, tunasema ni second gospel, injili ya pili ambayo inahitaji mafanikio, baraka na mambo mengine ambayo hata hayana msingi wowote. Lakini jambo la kwanza, Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mambo mengine yatafuata. Kelele zetu kubwa, semina za vijana, za wamama, za wazee, mafundisho Jumatano, Jumanne, Ijumaa, sijui na mipangilio yetu yote tulionayo ni kama vurugu. Nimemwambia mchungaji yeye ni bingwa sana. Ameniambia ibada zinaanza saa 1 mpaka saa 6:30. Nikamwambia mzee, wewe kweli jembe, mpaka saa 8 kutoka saa 1. Lengo nini?
Ni kuhakikisha huyu mtu amebadilika kabisa. Amebadilika kabisa. Mtazamo wake, akili yake, kufikiri kwake, kila kitu kimebadilika kabisa kabisa. Amen. Lakini kiukweli wana wa Israeli walishindwa kubadilika, ndio maana wengi wao wakaishia jangwani. Mabadiliko wapendwa, tabia ya mtu kubadilika, mtazamo wake, kufikiri kwake. Unajua tunaishi duniani kwenye mitaa ambayo imekubuu dhambi za kila namna. Sasa hivi kuna vitu vya ajabu, sasa hivi vya ajabu ambao na sisi tunaishi mle mle kwenye ile mitaa. Lakini jinsi gani moyo wako umebadilika? Na ndio Mungu anategemea kwamba ndani yako ubadilike kabisa. Na ndio somo kubwa ambalo alikuwa nalo Mungu pale jangwani. Lakini nasikitika kwamba wana wa Israeli wengi walifeli. Sijajua sisi mbinguni wapi. Ya, sijui. Lakini Mungu anajua na moyo wako unajua jinsi gani unatakiwa uwe umebadilika kabisa. Kama Yesu alivyomwangalia mtu mmoja anaitwa Nathanieli, anasema ni Mwisraeli kweli kweli, ndani yake hakuna hila. Amen. Jambo la pili. Oh, jambo la pili. Hamna neno mzee, nitamaliza tu kwa wakati ulioniambia. Mengine ni kina nini na yafanya summary kidogo, wala hamna shida. Mimi kwenye muda wala usipate tabu. Nitamaliza kwa wakati huo huo baba. Yesu atusaidie. Jambo la pili ambalo ilikuwa ni changamoto kubwa ya wana wa Israeli ni manunguniko. Manunguniko, kulalamika, kutokuridhika. Wakamnungunikia, wanasema Mungu na Musa, kwa nini mmetupandisha huku tufe jangwani? Tumekumbuka matango, matikiti maji, sijui vitunguu saumu na mengine. Hii ni moyo wa mwanadamu anapokumbuka mambo ya zamani ambayo alikuwa akitumikia shetani. Biblia inasema Mungu akashindwa kukubaliana nao. Kuna wakati fulani pakawa na ugomvi mkubwa kati ya Mungu na Musa. Maana Musa kipindi fulani anajifanya mwema, na ndivyo huruma zetu tulivyo wachungaji. Anambia, mimi nimechoka hawa. Mungu anamwambia Musa, Musa, mimi nimechoka na hawa jamaa, naomba niwaangamize wote jangwani, alafu nikuinue wewe uwe taifa kubwa. Mungu akamwambia, Musa akamwambia Mungu, Mungu unaongea nini? Unaongea nini Mungu? Yaani wewe uliwaahidi watu watoe nchi ya Misri uwapeleke Kanaani, na nchi zote za kando kando wanafahamu hilo. Leo waangamize jangwani, mimi sitaki. Musa akawa mkali kidogo, akamwambia achana ule uovu wako. Mungu, Musa, Mungu amekuwa mwovu. Achana hiyo misheni yako. Mungu naye Bwana akakubali. Hiyo Mungu huwa anakubali. Unaweza ukaomba na Mungu akakubali, lakini mbele ya safari utajua mwenyewe. Imefika njiani, Musa naye akageuka akamwambia, mzee, watu wako hao mimi wamenichosha. Musa unasemaje? Wasi watu wako? Mbia, Mungu unaniambia mimi watu wangu? Kwani mimi mama zao niliwatungisha mimba? Musa amefika tena huko. Kwa pakawa na malumbano kati ya Musa na Mungu. Watu jamaa walikuwa wanalalamika, ni wabishi balaa, wanajifanya wanajua hii ni auti. Yaani wanalalamika, mara hapa hakuna maji, mara hakuna nini, hakuna nyama. Swala la nyama tu, swala la nyama tu. Mungu akaamuru kware. Akaamuru kware waje pamoja na ile mana waliokuwa wanakula ambayo ilikuwa ni nzuri sana, na ndio maana waliishi jangwani bila nguo zao kuchakaa wala wao kuzeeka, kwa sababu ya kile chakula ambayo tafsiri yake ni Yesu Bwana wetu. Amen. Mungu akasema kesi ni nini? Kesi ni nini? Kesi nyama tu. Asubuhi mtaanza kuokota wale kware. Walimu wa Biblia wanasema ile kambi yao ilikuwa inaenda kama kilomita 10 kama maili 12, zaidi ya kilomita 20 kwa ajili ya ule mzunguko waliokuwa wanasafiri. Asubuhi wakaambiwa sasa mtaokota Wale kware, zile nyama ambazo mnazitaka nyie wa roho wa nyama. Wanasema yani zilianguka zile kware kutoka chini mpaka juu kama mita 1. Alafu zimekwenda kilomita zote hizo. Jamaa wanaambiwa mtaokota kadri ya ulaji, msiokota zaidi. Jamaa wakaokota mpaka asubuhi anakuwa ni mabu. Mpaka zingine zikawatokea puani kwa ajili ya uroho wa nyama. Wananungunika kabisa. Mchungaji, askofu wangu, tunaongoza kanisa ambalo Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sisi kwenye dini yetu wameanza kuwakataa hawa jamaa. Kwenye dini yetu ya FPCT. Wanaona wao wazee wa kanisa bwana, ukishamweka mtu mzee wa kanisa jamani, yani anakuwa yeye ndo yeye, mnaanza kugawana washirika. Mzee wa namna hiyo bwana mtoe kabisa. Mzee wa namna hiyo ambaye hajui maana wito, amekukuta alafu umemwekea mikono umemwamini, alafu ndio yale anajua, wanaanza kuongea huko ndani ndani na vikao vya ajabu ajabu. Mimi namngoa meno namtoa kabisa. Kabisa. Na huyu mzee hafai. Wewe unakuwa kinyume na mchungaji wako kweli? Unajua nini? Na siku hizi kuna kelele. Kelele makanisani. Hata mabinti wadogo na vijana wadogo wanajua mno. Askofu kakosea, mama mchungaji kakosea, sijui wazee wa kanisa wamekosea. Mimi nasemaga ni kama wale mashabiki wa mpira. Si mnajua? Ambao ikipangwa tu na kocha ile lineup, wale wachezaji, kakosea bwana. Yaani kocha mwenye professional yake ametoka Ulaya au ametoka wapi, ana CV kubwa ya ukocha. Mtu yuko huku Mbweni ndani ndani huku, asema kocha kakosea bwana, hapa alingempanga huyu huyu. Yaani watu ni wataalamu mpaka zile timu za Ulaya za Liverpool, Manchester United, sijui na nini na nini, wanazijua zote na majina yao, na wanakaa kwenye vijiwe wanasema kocha kakosea bwana, tumfukuze. Hii kazi ukiachiwa hii na bishop hii kazi hii. Ukiambiwa wiki moja tu isimamie utaikimbia. Kwa hao watu ni wa kuombea, acheni kuwanungunikia, acheni kuwalaumu, unajipatia hatia bure. We msikilize, we mshirikishe kwenye mema yote. Tena mnatushirikisha kwenye mabaya, hata kwenye mema hata hayapo. Unapata mema unasepa. Lakini shida ikiwaje, baba mchungaji, mama bishop, Manunguniko. Ilikuwa ni dhambi moja mbaya sana ya wana wa Israeli. Ilikuwa ni tabu kubwa kubwa kwa kweli. Amen. Huku madhabahuni ni pamoto, huku ni pamoto. Huku sio pakulilia. Na hao wazee sio wa kuwasemea vibaya, unakosea. We kama wewe tu na mke wako, wewe tu mke wako mwanaume anakulaumu mke wako. Wawili tu na familia yako. Au mwanaume unamlaumu mke wako, wawili tu. Je, ukiachiwa umati mkubwa kama wa namna hii utafanyaje? Kwa dhambi kubwa na udhaifu mkubwa wana wa Israeli alikuwa ni malalamiko na kelele sana makanisani. Siku hizi ukienda kanisani mani makelele ni makubwa mno na ni shida. Ndio maana mfanya Musa akapiga mwamba mara mbili. Afadhali Mungu akituokoa na kutupa huduma ya utumishi, tunakuwaga na roho ngumu sana. Sio kwamba hizo kelele hatuzisikiagi mzee. Zipo tena ni nyingi kweli. Amen. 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 Kwa hiyo kwenye huduma zetu tusijifanye kwamba tunaelewa haya mambo. Sawa? Ni mwanadamu sijui yukoje, mimi na huwa namshangaa huyu mwanadamu. Ni Mungu tu anamuweza. Mimi nasikiaga hata kwenye vijiwe kule Morogoro kuna kijiwe fulani. Yaani kama kuna hali ya hewa fulani inataka kutokea kwenye nchi. Mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Anasema atafanya mabadiliko, atamchagua mtu fulani, atamchagua mtu fulani na vitu fulani vingine kwenda. Umejuaje? Yaani watu wanataka kufahamu mpaka kitanda anacholalia rais. Yaani unakuta anakuelekeza kana kwamba sijui ni mlinzi kwenye hiyo nyumba. Yaani kuna vitu vya ajabu sana. Yeah, hata hapa kanisani unakuta vitu ni vya ajabu sana. Mimi wakati fulani huwa nyamaza kimya. Yeah. Kuna kipindi fulani sijui nilikosea au nilifanya sahihi. Kuna mwanamke mmoja kanisani walienda kutembelea wenzao. Sasa kidogo alikuwa na uwezo mkubwa wa kuongea, wa kielimu na uwezo mdogo. Akawashambulia wale wamama. Nikaletewa taarifa. Nikanyamaza kimya, nikasema ngoja siku moja, kwa sababu unajua mtu anapoanza kujikuna haachi kujikuna. Ngoja kucha zake ziendelee, alafu mimi nitajua jinsi gani ya kuzikata. Siku moja tuko kwenye Bible study Jumatano, kaniuliza swali. Hey, hilo swali aliloniuliza. Nikamwambia mwanamke, wewe huna adabu. Ya, wewe huna adabu. Huwezi kuniuliza swali hilo. Kwa sababu unapoulizwa swali kuna wakati fulani kuna namna ya kujibu. Lakini alikuwa ananishambulia. Nikamwambia mwanamke, wewe huna adabu. Mimi ndo baba yako. Na hilo swali uliloniuliza silo. Mimi ndo baba, mimi ndo kuhani wa kwako, mimi ndo mchungaji wa eneo hili mwenye mamlaka yote. Hauna adabu. Maliza ibada analia mwanzo mwisho, nikamwacha. Wiki iliyofuata alikuwa ni mwenyekiti wa mama. Wiki iliyofuata hakuwepo kanisani zaidi ya mwezi. Kila nikimuuliza akaniambia niko Dar es Salaam, na mimi najua yuko mahali. Nikamwambia sawa. Siku moja akaniambia mchungaji, naomba barua, nimehamia kanisa fulani. Nikamwambia unajua mimi ni mtu muungwana sana. Kwa kukusaidia nakupa ile barua. Sikatai, nakupa ile barua. Tena kuandikia maelezo mazuri kabisa. Akaniambia sawa. Na tena huko kanisa hilo unakoenda, yule mchungaji ni rafiki yangu mno. Na nitamwambia, sitamwambia chochote kulingana na tabia yako. Akaniambia sawa, nikampa barua. Siku hizi rafiki yangu sana. Ni rafiki ya mama. Hakuna mahali amejikwaa au amefanya jambo lolote bila kumshirikisha mke wangu. Na anajua mimi ndo mchungaji wake. Ila nilikuwa namweka sawa ili asiende akaleta vurugu huko alikoenda. Ili akae sawa, ajue mchungaji ana mamlaka. Sawa? Kwa hiyo wakati fulani ndugu zangu, tutulize hiyo midomo yetu. Midomo ya kanisa sasa hivi watu wana midomo michafu, wanaongea machafu. Nikasema afadhali Mungu ni mtaalamu. Wakati fulani nilitaka kumkosea Mungu, naambia Mungu kidogo siangeweka huu mdomo wa chini na wa juu iwe yani azungushie mfupa, ili isiwe midomo milaini hivi kila mtu anaweza kaongea chochote madam hadaiwi vati. Basi akasema hivi nataka kumkosea Mungu. Hivi Mungu si mtaalamu? Hivi kama angeweka mfupa hivi ningeweza kuongea kwa haraka hivi kama cherehani? Isingewezekana. Kwa hiyo nikasema afadhali Mungu ni mtaalamu, aliweka mdomo moja tu. Je, ingekuwa miwili? Pangekuwa panakalika humu. Ya afadhali aliweka mdomo moja. Kwa hiyo wakati fulani tunapoongea, tuongee kwa kufikiri, kwa kupoze kidogo. Yeah. Kwa kuangalia kwamba unafikiri unaongea kitu gani. Mambo mengine tunajikwaa kwa sababu ya kuongea mno. Yaani watu wanajua vitu vya humu ndani mpaka vya madhabahuni vingi yani vya ajabu sana. Ukimuuliza nani amekuambia, hawezi hata kukuambia. Nikashangaa, nilikuwa na binti moja, alikuwa darasa la 4 tu, wala hakuwa kanisani kwangu. Nilienda nyumbani kwao kuwatembelea wazazi wake, kwa sababu walikuwa ni marafiki zangu. Naongea na yule binti wakati mama yake anaandaa chakula, binti wa darasa la 4. Nilishangaa, hiyo shule ambayo anasoma yeye ina walimu zaidi ya 40. Yule binti anajua walimu wote na tabia zao.
Ndipo nikajifunza nikasema, kama binti huyu anafahamu mazingira haya, nani kamwambia? Sasa kanisani kweli kuna utulivu. Anambia mwalimu fulani anatembea na mwalimu fulani, mwalimu fulani rafiki yake ni mwalimu fulani. Hey, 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 anakuhadisia zote. Nikasema huyu akikua atakuwaje? Mkiwepo hapo mnajifanya hamjui kuongea. Yaani mnajifanya kama, yani wewe sio mwongeaji. Wewe ni somebody fulani mtulivu. Mungu atusaidie baba. Mungu atupe neema. Jambo la tatu na la mwisho. Biblia inasema walipokuwa wanaendelea kwa safari ya jangwani, tokea changamoto kubwa sana zinaitwa nyoka za moto, nazo zikawauma watu. Watu wakamwendea Musa, baadhi ya wazee, akamwambia huu ugonjwa sisi hatuufahamu. Huu ni ugonjwa wa jinsi gani? Mtu aking'atwa tu anaanza kuoza mwili mzima mpaka anakufa. Yale malalamiko yakamfikia mtumishi wa Mungu Musa. Mungu akamwambia maagizo, naomba utengeneze nyoka ya shaba ili kila anayeng'atwa na huyo nyoka za moto, kila anapomwangalia huyo mtu atapona. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Katika nyakati sasa hivi za kanisa na za Agano Jipya, kuna changamoto ambazo zinatokea jangwani. Na sisi tunaishi, tuko jangwani. Safari yetu ni ngumu sana. Safari yetu ni nzito na tunaishi jangwani. Wakati fulani ziko nyoka za moto. Nyoka za moto na maanisha changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo kwenye maisha. Bwana Yesu atusaidie. Lakini tumeelekezwa na Biblia. Mwaka juzi nafikiri niliumwa kipindi cha corona. Sijajua kama ilikuwa ni corona kwa sababu madaktari hawakusema na hawakuruhusiwa kusema. Mara nyingi walikuwa wananizungusha pamoja na mke wangu na wanangu na ndugu zangu, maana walihamia kwangu wakati nimelazwa hospitali ya rufaa ya mkoa zaidi ya wiki mbili nikitumia gesi. Na wakati huo nilikuwa na kisimu changu cha kitochi. Nilikuwa na mambo mawili tu. Nikamwambia maana Mungu ananipenda na ananiamini na amesema hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake siri yake, basi akiniambia safari yangu inakaribia, cha kwanza nampigia mke wangu, nitafanya mambo mawili. Nitamwambia wapi nikazikwe, Lakini la pili, dhamana ya kanisa nitamwachia nani? Nilikuwa na mambo mawili tu. Wakati wiki ya pili kabla haijakatika, kuna rafiki yangu wa kanisa moja akawa amefariki kwa mazingira yale yale. Mke wangu akatumia akili. Anasema messages zitamfikia huyo jamaa, na yuko kitandani. Zikimfikia na yeye atakufa kabla ya wakati. Na kwanza hakujua kwamba na mwenzake anaumwa, mwenzangu aliumwa nyuma yangu wakati mimi niko hospitali. Wakafanya ushauri. Akaja kakaangu akaniambia, bwana, madaktari wamesema usitumie hiyo simu. Naomba tukunyang'anye hiyo simu. Wakaninyang'anya hiyo simu. Ilikuwa ni nyoka za moto kwa kweli. Na ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu. Nikilala siamini kama nitaamka tena. Na binti yangu ambaye sasa hivi ametangulia mbele za haki alitoka Arusha. Akaja akaniombea kwa machozi makubwa mno. Basi Mungu akanisaidia nikapona. Ilichukua around mwaka mmoja, yule binti ametangulia mbele za haki kwa uzazi. Nafikiri hii kesi waliikuta bishop na mama. Nikaongea na bishop pembeni, nikamwambia naomba msaidie mke wangu kwa sababu hawa nyoka za moto waliotung'ata ni ngumu, hata kisaikolojia haiko sawa sawa. Naomba umsaidie bishop. Nafikiri na mama walifanya kazi ya kumsaidia. Wapendwa, tunaishi jangwani na jangwa hili lina nyoka za moto. Nikimaanisha changamoto ambazo unakutana nazo kwenye maisha. Ni jinsi gani utamwangalia Yesu? Ni jinsi gani utamwangalia nyoka wa shaba aliyeinuliwa ambayo ni Yesu? Kwa sababu ile nyoka ya moto ilikuwa ni typology ya nyoka wa shaba. Utapita kwenye changamoto nyingi sana kama alivyosema dada. Lakini jinsi gani Utamtumaini Mungu, jinsi gani imani yako itasimama mahali ambapo hakuna kutikisika. Amen. Jinsi gani utasimama mahali ambapo hakuna kutikisika. Mimi nilitikisika kidogo baada ya kupata huo msiba. Nipo kitandani saa 3 usiku. Nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu inaniambia, nimemchukua mwanao tena mara tatu. Nikaisikiliza mara tatu, alafu nikainuka, nikatoa neti, nikainuka, nikakemea ile sauti kwa jina la Yesu mara tatu tena. Lakini baadaye ikaja sauti inaniambia, hivi mimi ndo Mungu nimekuambia binti yako nimemtoa. Alafu mimi ndo unanikemea. Inakuwaje? Akili fuse zililegea, eh? Mambo yaliharibika. Yeah. Kwa wakati fulani inabidi tukubaliane na mazingira wakati fulani. Sawa? Kama Paulo alivyokubaliana na mazingira ya mwiba. Kuna mambo mengine ni magumu kwenye maisha yetu, kwenye utumishi wetu, lakini jinsi gani tunakubaliana nayo? Kama vile ambavyo Bishop wetu alikutana kwenye ajali. Jinsi gani kwenye maisha tunayoishi, ni kweli tuna upako, ni kweli tuna Roho Mtakatifu, ni kweli tumeokoka, lakini bado kuna changamoto ambazo inabidi tusimame, tumtumaini Mungu, tumwangalie Mungu, tumaini letu lisitikisike. Hata kama utapita kwenye changamoto, kwenye bonde la uvuli wa mauti. Najifunza yule mwanamke ambaye baba ulisema yule mwanamke wa Msarepta. Wakati anakimbia kwenda kwa Elisha, niko sawa? Elisha? Yeah. Anaulizwa njiani kuna nini? Akasema hakuna kitu, lakini ndani amemkuta mtoto wake kafa. Sio lazima kutembea na kuzunguka kwa manabii ambao mnao wa kutosha Dar es Salaam. Sawa? Yes. Kwa wakati fulani ukikutana na changamoto, mtumaini Mungu. Tulia, nyamaza, subiri wakati wake. Mungu atakusaidia kwa namna yote, na lazima utukubaliane, lazima ukubaliane na kile ambacho Mungu anakifanya. Kuna wakati fulani utalazimika kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Hivi unajua mapenzi ya Mungu? Ni mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yako. Chochote anachoamua kukifanya, anasema mapenzi yako yafanyike. Ni ngumu kuelewa, ni ngumu kufahamu mapenzi ya Mungu, ni ngumu kukubaliana nayo, lakini ni lazima tukubaliane na mapenzi na makusudi ya Mungu anayoyafanya kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo ni vizuri tukaangalia nyoka za moto, na Mungu ni mwaminifu, atatusaidia, na Mungu ni mwema. Amen. Kwa safari ya wana wa Israeli lazima tujifunze hayo mambo matatu. Yako mambo zaidi ya 10, lakini mabadiliko, manunguniko na nyoka za moto. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes. Ni vizuri ukakubaliana mapenzi ya Mungu. Ni vizuri ukakubaliana jinsi Mungu